Nataka tuwaite taifa na ujumla na watu wote ambao wako mbali, twende tukapate kilele. Tumesema rasilimali fulani ya nchi hii inaenda kupatikana siku ya Jumapili. Nchi ina rasilimali nyingi, ina madini, si ina wanyama, ina ardhi, lakini kuna kitu inaitwa rasilimali furaha ambao kila mwananchi anahitaji kuwa na furaha. Tunapeleka siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili namuomba, kwa sababu nilishamwandikia barua rais wa nchi hii Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, kashathibitisha atakuwepo siku ya Jumapili. Tunamhakikishia mama, unaenda kufurahi kwa mara ya kwanza tangu uzaliwe, unaenda kufurahi kwa mara ya kwanza tangu utawala wako. Furaha hii tunaenda kutengeneza sisi wananchi. Timu ya kwanza hai za Tanzania kucheza nusu fainali kombe kubwa barani Afrika, kombe la CAF, itakuwa ni Yanga. Tunaenda kwa historia. Historia hiyo, lakini ndugu zangu, tuambie ukweli mashabiki zetu, wanachama na wapenzi wa Young Africa na Tanzania kwa ujumla. Uwanja wa Benjamin Mkapa ni kiwanja kidogo kwelikweli. Hapa watu watemeke hapa Mwembe Yanga kwa hasira zao wakiamua kwa umoja wao wakasema sasa tunaenda Benjamin Mkapa, watu 60,000 namalizika pale.
Na ndio maana leo mmekuja kuanzia huku.
Tumeanzia na tumewaambia watu 60,000 manake ni wachache. Kata tiketi mapema. Hili ikifika kesho manake tiketi zimeisha. Kwa mtu atajijua kwa manake mimi nitakosa burudani, nitaangalia nini kuna TV. Lakini ukitegemea mpaka siku ya Jumapili ukate tiketi, ukaenda uwanjani, ukashindwa kupata tiketi, ukashindwa kuingia uwanjani, usilaumu viongozi wa Yanga, usilaumu chochote, jilaumu wewe mwenyewe. Sasa tuzungumze ukweli. Kuna mwandishi alikuwa anazungumza huko na mitandao. Anazungumza kombe kubwa la shirikisho. Bahati mbaya nyinyi waandishi mnawapa watu knowledge ambao watu hawajui mpira katika nchi hii. Hii inarudia tena. Dada Cosma naye brother, nikwambia hivi, ili tuweze kumbana, msio unanioji mimi peke yangu. Ili awe hapa afu mwalimu awe hapa. Mimi si ndo naanzisha hoja? Hii hoja nileta mimi. Kwa mimi maana yake ndo najua nini maana yake. Tafsiri yake nimemwambia, tunarudia tena. Mwaka 1991 bingwa ligi kuu alikuwepo ni Yanga. 92 bingwa ligi kuu ni Yanga. 93 ni Yanga, 94 alikuwa ni Simba. Umeelewa? Si umeelewa? Miaka ile hili uende klabu bingwa na shirikisho kulikuwa kuna vigezo. Ili uende kombe la washindi kwa kuna vigezo. Sio umeelewa? Miaka ile bingwa wa nchi huku anachukua timu tatu na Zanzibar timu tatu wanacheza kombe la Muungano. Umeelewa? Katika kombe la Muungano bingwa Muungano ndo anaenda kucheza klabu bingwa. Umeelewa sijui? Na mtu ambaye akichukua Nyerere Cup ambayo sasa hivi ni FA anaenda kucheza kombe la shirikisho. Umeelewa? Alafu mshindi wa pili ndani ya ligi ya kwetu anaenda kucheza kombe la washindi. Tunajiuliza sasa. Mwaka 91 bingwa Yanga, 92 Yanga, 93 Yanga. 92 mshindi wa pili ni Simba. Jiulize kwa nini Yanga hakuenda klabu bingwa, hakuenda shirikisho, kwa nini Simba alichukuliwa?
Lakini wanasema wao
Siacheza hiyo mwaka 93 wewe kwa mdogo, mamangu alikuwa pale ni nesi. Bibi yangu mimi alikuwa ni mfanyakazi manager. Nakwambia sasa manager wa Pepsi. Yale mabanda pale miaka shamba la bibi. Majukwaa kama haya, bibi yangu ndo kwa manager ndo alisimamia. Yaani hiyo story naifahamu. Si umeelewa? Bolizozo alitia chuma hizi kombe la washindi. Bingwa alikuwa ni Stella Abidjan. Si Stella Abidjan kwa bingwa kombe la, wanasema kombe la shirikisho. Duniani kote kombe la shirikisho na klabu bingwa wanasema Super Cup. Kwa nini Stella Abidjan hakucheza Super Cup mwaka 93?
onekane Simba.
Simba si kwa mshindi wa pili. Sasa sema cha finali mshindi wa pili kombe la shirikisho. Kwa nini sasa kama cha shirikisho si bingwa alikuwa ni Stella Abidjan? Kama bingwa wa shirikisho ni Stella Abidjan, si maana yake atakao na bingwa wakabingwa ambao alikuwa Zamalek, si ndio? Baada ya kumpiga goli 2-1, sio? Kwa nini acheza Zamalek na National, lakini kwa nini hakucheza Zamalek na Stella Abidjan? Kwa nini? Si umeelewa? Usi unaona hoja yangu hapo. Ukambane, ukamwambia kwa nini Zamalek wachana na National kombe la Super Cup? Kwa nini Stella Abidjan hakucheza kama cha kombe la shirikisho? Si unaelewa hoja yangu hapo? Mtego, na nimemtega kweli. Si umeelewa? Na nimemtega kweli. Yaani akiingia gumi la shingo gumi la roho. Achomoki. Si umeelewa? Alafu kamwambia. Yes. Nilikuwa nataka kuonyesha hapa list ya mabingwa wote wa shirikisho na bingwa kabi. Kama Simba anacheza shirikisho. Si ndio? Finali. Stella Abidjan alikuwa bingwa. Kwa CAF manake wanatambua kama Stella Abidjan ni bingwa shirikisho, si ndivyo? Nakupa mtego, nampa mtego yule nani? Mchambuzi Kipala. Akitaja akionyesha mwaka. Kuna website ya CAF. Stella Abidjan kombe la shirikisho hapa milioni 1. Kwa sababu mwaka 93 anatambulika kombe la shirikisho bingwa ni National Al Ahly ambaye kwa ni bingwa.
Sio Stella Abidjan. Kwa Simba walishiriki kombe dogo la Mashudu Abiola, anaitwa kombe la washindi. Mwaka 2004 ndo wakalifuta. Unajua sababu gani walifuta? Wakakopi mfumo wa Ulaya. Ulaya kuna Champions League alafu na Europa. Umeelewa? Ulaya kuna makombe haya mawili. Si umeelewa? Ambao ndo wakakopi mwaka 2004 akalifuta ile kombe la washindi. Wanasiasa kibao kwa kugombana ile kombe kwanza. Mashudu Abiola kwa ni mwanasiasa kama hujui. Mfanya biashara na pesa zake na visima vya mafuta, lakini alikuwa anataka kugombana urais na Abacha mwaka 94. Ndio maana hata mwaka 95 96 Mandela kutoka madarakani, wa Afrika Kusini wakaenda kumuomba Issa Hayatou. Kwa heshima rais wa kwanza mzalendo Mwafrika afanyaje? Apewe hadhi asimamie yale mashindano. Issa Hayatou akakataa na Mandela mwenyewe akakataa. Si umeelewa? Yale mashindano yalikuwa hayana maana yoyote. Ndio maana hata kafu hayajui. Wewe si mwandishi mkubwa, kapekue historia afu kaangalie.
Sawa sawa.
Na ile waliokuwa wanasema kwamba mashindano yao walipofika kipindi kile walikuwa wanapewa tende.
Si umeelewa?
Hebu tuambie hapo mwalimu Yanga kwa historia hiyo, au ni maneno ya watani?
Ah, sema na hatani la Mashudu Abiola. Hapa Stella Abidjan alivyokuwa bingwa. Walipewa matende tu na nanu na zabibu wakaondoka. Kwa sababu hata Issa Hayatou alikuwa anataka ile mashindano. Si umeelewa? Ndio haya mashindano kwa hapo ya ovyo ovyo yani. Yaani mtu asa mechi tatu, mechi nne anaingia finali, ushaona wapi wewe duniani? Ndio maana kaseti standard mashindano bora kama haya, unaanza hatua mchujo, unaenda makundi. Kwa mfano, wewe timu ya kwanza kucheza nusu finali timu gani? Kwa kabingwa, wewe unajua? Aza Tanzania timu ya kwanza kucheza nusu finali kabingwa unajua? Ni Yanga mwaka 98. Na watu wengi hawajui bahati mbaya. Timu ya kwanza kucheza nusu finali kabingwa ni Yanga mwaka 98. Mwaka 98 kwa kuna makundi haya. Umeelewa? Kundi A na kundi B.
Je, alifikia wapi?
Sibi kwa C basi B basi. Sitakuhadisia dada yangu. Kwa kuna makundi haya mawili, kundi A na kundi B. Timu kila kundi kwa timu nne. Umeelewa? Kila timu ambayo inaongoza kundi alikuwa akacheza finali. Yaani ukiongoza kundi unachukua huku na huku hasa finali. Kuko hamna nusu finali robo finali. CAF akapeleka barua pale TFF. Wakatambua kama Yanga imefika nusu finali. Nendeni pa TFF mkachukue hizo vitu. Nimekuibia siri. CAF wenyewe anatambua mwaka 98 hatua Yanga iliyofika ile. Sio watu wa makundi, kwa sababu makundi timu zikiwa nane, si ndio? Kama timu inatoka huku inaongoza huku naongoza na huku za finali, kwa CAF akatemu wakaandikia barua TFF kama ile nusu finali, na mashabiki madunduka hawajui. Na nyinyi wachambuzi sasa hivi mapa challenge. Nenda TFF kuna hizo barua. Wakauza barua mwaka 98 ya kuhusu kuhusu CAF. Je, walikuwa wanatambua mashindano ya Yanga mwaka 98 kama mashindano gani? Ile hatua. Sasa mimi si mwalimu bwana.
Mwalimu,
Mwalimu unajimwamba fai, ni kweli unalosema?
Narudia tena.
waziri wa mashabiki.
Duniani waziri mkuu.
Waziri mkuu wa mashabiki duniani.
Sana nivalaa wewe.
Watakutafuta, watakutafuta.
Umesikia? Mimi ndo nasikia lako nitafazama simaanisha imada. Narudia tena mwaka 98. Makundi yalikuwa haya.
Tuendelee.
Endelea.
Mwaka 98.
Wewe endelea.
Mwaka 98 makundi yalikuwa haya. Kundi A na kundi anaongoza kundi A na kundi B wanacheza finali. Kulikuwa mna nusu finali wala robo finali. CAF ile mwaka 98 wakatemu kwa mashindano hizi ya timu zote ambazo ziko katika ile kundi zetu watemu zile timu, si ndio? Kama yetu nini nusu finali, hiyo barua iko TFF kaitafute.
Waziri wa mashabiki, tuelekee kwenye mchezo wa siku ya Jumapili. Kwanza turudi nyuma kidogo, mchezo uliopita dhidi ya Rivers United mmempiga goli 2 kule, lakini tulimuona pia Bakari Nondo Mwamnyeto akifanya mazuri zaidi, na pia mmeamua mnasema kwamba mnataka kumbadilisha namba. Wewe kama shabiki wa Yanga Africans kindakindaki, unalizungumziaje swala hili kwanza?
Kwanza jambo kubwa tunazungumza ile mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya maamuzi, na ndo pale ambapo mimi nasema Professor Manager Nabii akiamua kufungua sasa makablasha yake ndo kama pale, kwa sababu ile mechi alianza na 3-5-2, mabeki watatu, viungo watano, washambuliaji wawili. Alianza na Diarra, akaanza pembeni shavu la kushoto la Malisa, shavu la kulia Shabani Juma, afu kati akamweka Baka, si unanielewa? Alafu akamweka na Nondo, alafu akamweka Dickson Job, alafu akamweka Yani Kilibanga, alafu akamweka Mzee Baba Muda Siliaya. Alafu sasa akamweka Faidi Musa, akamweka namba 9 Fiston Kalala Mayele, alafu namba 10 Aziz Ki. Unajua kwa sababu gani? Ile 3-5-2 na sababu gani? Mabeki hao watatu, Baka, Nondo na Jobu wakaa pale nyuma watatu. Umeelewa? Shabani Juma pamoja na Malisa wakaanza katika mstari wa katikati.
Wakaa pale watatu pale kati, sawa? Na pale kwa wawili maana yake nini tafsiri yake? Yaani Kilibangala pamoja na Mudasiri haya, sawa? Pamoja na Farid Mussa wakiwa watatu na wale wawili wanakuwa ngapi? Ndo 3 5. Afu mbele akasimama Fiston Kalala Mayele pamoja na Messi Mweusi Aziz Ki, wakawa wawili 3 5 2. Hiyo maana yake ni hiyo ni kodi ya kujilinda ukiwa ugeni. Baada ya kufanya ile, baada ya kuangalia tukakosa magoli mengi, akasema kumbe hii inawezekana. Akaenda vyumbani. Alivyorudi sasa akaja na vitu vipi, akasema hapana, Shabani Juma kaa benchi, Lomalisa kaa benchi, namuingiza Kibwana Shomari shavu la kushoto. Umesikia? Umesikia? Afu namuingiza Moloko. Dickson Job kaa upande wa nani wa Shabani Juma. Umeelewa? Baadaye sasa umesikia? Baadaye pale katikati sasa akasema hapa ngoja nimuingize nani? Nimtoe Farid Mussa, nimweke Kisinda. Akabadilisha formation. Ikawa ni 4-4-2. Timu ikaanza kuflow. Koda dadake. Ndio yale magoli mawili. Yule kuna mkanda hata tano. Sasa hizo ni kodi. Wale walivyokuja hapa tunacheza mechi na Madunduka, wachezaji wanne hawakucheza. Yaani wanne hapa walivyoenda kule, kule wanake wanne waliingia wapi hapa hawakucheza. Wakachukua na mfumo ule ule wakaenda kule. Walivyoenda kule sasa tukabadilisha, Nabi akabadilisha, ndio akapata shida hiyo. Na kuhakikishia pale tena Nabi Jumapili atabadilisha kodi. Tamkanda hizi watakali. Tamkanda hizi Kedi Msonda alicheza. Aidi ya Ucho aliingia. Si unajua hiyo kitu? Si ndivyo? Si umeelewa? Morrison alicheza. Baadaye sasa ndo watakuja kwa Mkapa watacheza hao. Sura mpya, maarifa mapya, kazi. Nakwambia siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili tunaenda kuweka historia mpya katika nchi hii. Namshukuru Mungu amenipa kibali. Namuomba tena Mungu anipe kibali mpaka siku ya Jumapili niweze kushuhudia kwa macho yangu timu kubwa barani Afrika, timu ya Tanzania, bingwa nchi, mwenye unbeaten na bana 9, anaenda nusu finali. Nataka nimwombe Mungu kwa masikio yangu haya nisikie sauti za makolo wanalalamika mtaani baada ya Yanga kwenda nusu finali. Na mimi nakwambia tena, narudia tena, kama Madunduka hii miaka 5 walivyotembea nyota yetu kwenda mashindano ya kimataifa, kama na robo finali miaka yote, jiulize kama timu ingekuwa kuna harakati za kupigania uhuru, je, nchi ingekuwa huru? Je, nchi ingekuwa huru? Mwanaume mmoja mwaka mmoja ameenda anapambana, anaenda finali ya kombe. Jiulize kama mwanaume mmoja anapambana anaenda kuleta kombe, je, huyu mwanaume tukisema ndio alipigania uhuru wa nchi tunasema makosa? Kwa huyu anaenda kuweka historia mpya barani Afrika. Kwanza, jambo la kwanza ndio timu ambayo ipigania uhuru, na pili inaenda kupigania uhuru wa mpira wa nchi hii. Tumepeleka ligi kuu nafasi ya 5, bado hatujachoka. Tunataka keki ya Afrika. Unajua kuna keki ya taifa na keki ya Afrika. Keki ya Afrika tuikate sehemu yetu, tutambulike. Kwa hii keki ya Afrika ni Yanga na maji amekuu. Na kuhakikishia msimu huu tunachukua kombe la shirikisho barani Afrika na Super Cup tunachukua. Tukutane kivumbi na jasho siku ya Jumapili.
Waziri wa mashabiki, subiri waziri wa mashabiki. Hapo hapo. Hapo hapo. Kuelekea kwenye mchezo. Unamzungumziaje kwanza Jesus Moloko, maana hujamgusia hata kidogo. Zidi ya mikimbio yake ile aliyokuwa anawasumbua Rivers United. Hapo kidogo kwanza.
Yule namkosea anaitwa Jesus Ducapel Moloko, Yesu wa Kongo.
Ndio waziri.
Anakimbia kama upepo, anatisha kama njaa, anapiga chenga ambayo hazatoka na misi. Hilo ndo anatengeneza umbo la ushambuliaji wa Yanga. Sio umeelewa? Yaani ukimwona Jesus ameanzia bench, au Jesus ameanza kwenye mechi, hakikisha jua mechi tunashinda. Ukimwona Moloko hajaanza hiyo mechi, kuwa na mashaka nayo. Kwa sababu Profesa Nabi, nakwambia Profesa Nabi mtego wake, umbo lake, kazi yake kuu ya za msingi za kutengeneza ushambuliaji wa Yanga inaanza kwa akili ya Mheshimiwa Jesus Ducapel Moloko, winga teleza.
Tego.
Kwa yule ambaye ndo anamua mikimbio yake, maana yake chukua mpira anapasua katikati, ambao mabeki wengi duniani na barani Afrika hawataki. Ndio maana Madunduka wanapata shida na timu nyingi barani Afrika zinapata shida. Ana experience 2018 ana medali ya CAF akiwa na Vital.
Sawa.
Sio umeelewa? Mchezaji mkubwa. Yaani nyie mno, kwa sababu Moloko mnaona ana kiumbo kama changu, mnamchukulia mchezaji mdogo. Yule mchezaji mkubwa ana medali ya CAF. Na ni mashindano yake anayajua. Kwa lazima haya mashindano atengeneze. Na kuhakikishia Moloko, kama leo Yanga tusipoongeza mkataba, si unaona Chelsea wale wanawinga kama Moloko. Chelsea sikia kwa Chelsea wanakosa kama Nabi.
Kwenye mikimbio kama
Profesa Meneja Nabi mwenye kombe la shirikisho mwaka 2012 akiwa na FC Lupopo ya Kongo. Na mwaka huu anataka kuweka rekodi mpya 2022 23 awe bingwa wa shirikisho na Super Cup. Unamlinganisha na kocha ambaye kama Lampard hana kombe hata cha chai.
Lakini wanasema kwamba kocha Robertinho ana historia nzuri sana na huyu Nabi. Tunaona kwamba ni mchezo wa pili mmekutana dabi, amemfunga tena.
Robertinho
Alishakutana naye huko Brazil tena wakiwa wote wakiwa makocha wakuu. Na sasa amekutana naye dimbani kwa Mkapa na amemfunga tena kwa mara ya pili.
si nisema hapa, narudia tena. Si nisema ni mtego ile. Kwa sababu Rivers walikuwepo. Tulificha zile kodi. Si unaelewa, tulificha kodi. Ndio maana mtego tukaika wale. Rivers sasa wakachukua ule mtego, wakaondoka na tukakanda mbili. Mjenga picha kwa akili ya kawaida. Yaani Yanga anataka kombe yuko uwanjani. Kwa Simba yake Madundua kina Kibu Dennis. Na mtia hata 100. Blaza nimemzidi point 8. Nataka mashindano makubwa kombe ya shirikisho. Alafu nionyeshe silaha zangu. Kama waamini yes kocha. Na mkanda FA na mkanda na ngao jamii. Labda nikimbie. Yaani FA pale soko nani pale Mkwakwani Tanga. Na mkanda ngao jamii tena mkanda. Wewe una Kibu Dennis, una Sadogo, unasema una timu na wewe.
Lakini ndo aliwaumiza huyo mwalimu Kibu Dennis.
Umesikia nani? Hii mechi ya ushirikina unasema mechi.